Walimu wa shule za chekechea kaunti ya Machakos wanaandaa kongamano la kila mwaka. Kongamano hilo linajiri huku kukiwepo shinikizo za walimu hao kutaka kupewa mikataba ya kudumu na kaunti. Mwanahabari wetu Steven Nzioka anahudhuria kongamano hilo na kwa hivi sasa naungana naye moja kwa moja kutoka kaunti ya Machakos. Nzioka, ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hilo, na iwapo umeweza kuzungumza na baadhi ya walimu hao wa chekechea, ni kipi ambacho wanataka kizae matunda baada ya kukamilika kwa kongamano hilo?
Ni mkutano au kongamano ya walimu ambao ni zaidi ya 1,000 ambao wamekongamana hapa mjini Machakos, na ni walimu wa chekechea kutoka kaunti zote ndogo 9 kutoka kaunti ya Machakos. Watakuwa wakiangazia tu baadhi tu ya changamoto au matakwa ambayo wanataka serikali ya kaunti ya Machakos yake Wavinya Ndeti iweze kutekeleza. Nataka tuzungumze tu na baadhi ya walimu waweze kutuelezea labda ni nini haswa yenye wanazungumzia siku ya leo. Utatazama hapa, utaanza kwa jina, utatuelezea ni nini haswa ambacho mnazungumzia leo na tutarajie nini kutoka kwa mkutano wa leo. Tuanze kwa jina. Unafunza shule gani? Nitakushikia.
Okay. Kwa majina naitwa Joyce Bize Muasa, nafunza shule ya Wendano DB iko Matungulu West, Matungulu County, Sub County, Machakos County. Changamoto zenye tunapata mimi kama mwalimu wa contract ni mingi sana. Tulianza na kupewa contract ya 3 years, kutoka 3 years tukaanza kupewa contract ya 1 year. Hiyo 1 year huwezi hata pata loan kwa bank. Tumerenew contract ya 1 year for two sessions na tukitoa letters zetu za contract tunapata tumepewa 1 year, ambao inatuhuzunisha sana juu sisi kama tunaendelea kuretire. Kama mimi nimebakisha miaka 8 sasa ni retire, na nikipewa at least contract ya miaka 5 6 hivi naweza nunua, chukua loan nijenge plot ya investment ambapo naweza kuwa nikipata pesa. Ile ingine ni hizi CPF. Tuko na 4 years bila kupewa pesa zetu za CPF. Hiyo pesa mimi binafsi nikipewa naweza pata ngari hiyo inanipeleka shule, lakini chenye tunashangaa ni hii serikali ya Machakos imeweka pesa zetu za miaka 4 ya CPF kwa akaunti zao, hawatupii tujisaidie. Sasa mimi namuomba gavana aangalie matakwa yetu kama walimu wa kaunti, tupewe pesa zetu, tuextendiwe contract at least tuweze kujidumu. Asante.
Asante. Nataka pia tuzungumze na mwalimu mwingine pia aweze kutueleza anafunza shule gani, shule yake ya ECD iko na wanafunzi wangapi, na labda changamoto ni nini haswa, ama mnataka nini kutoka kwa serikali ya kaunti ya Machakos?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Felistas Amisi, nafunza shule iko Matuu, inaitwa Joy Springs. Niko private sector, nafunza katika private sector. Mimi sio wa county wala wa wazazi, lakini niko katika shule ya private. Na mimi shida yangu ama shida ya wale wengine wa private, wakati tunaposomesha watoto tunaanza kuwasomesha, tunawaambia tuko na president, tuko na governor, tuko na MP, na watoto wamejua hiyo mambo yote. Na wakati hao watoto wanapocheza na watoto wale wengine huko nyumbani, wakienda nyumbani, wale wa public wanasema gavana wetu Wavinya ametupatia maziwa. Sasa wale wa private wanajikuja wanajihurumia sana. Kwa hivyo nilikuwa ninasema ya kwamba ikiwezekana kakitu kakisambazwa, tukumbuke hawa watoto ni watoto, hawajui, sio watu wazima. Hata mtoto anajui kama baba yake ako na pesa nyingi, hapana. Ni mtoto na apatiwe kile haki yake, kwa maana hatuna gavana wawili, gavana wa kupeana maziwa na gavana apeani maziwa. Tuko na gavana mmoja Wavinya. Kumbuka wao watoto, nimesimama on behalf of watoto. Asanteni sana.
Asante. Tumesikia huyo ni kutoka kwa shule za kibinafsi hapa kaunti ya Machakos. Nataka kuzungumza na huyo pia tuweze kusikia kauli yake ni gani kutokana na mkutano wa leo. Utaanza kwa jina, unafunza shule gani na matakwa yenu ni nini haswa?
Okay, jina ni Damaris Mutunga, nafunza shule ya Mumbuni ECD, ni public school. Shida yangu ile moja nimeona sana kwa ECDs ni juu ya michezo. According to CBC, mpaka watoto wacheze, waende wakutane na wale wengine na wacheze kama wale wengine, wajue wamesimama wapi. Shida ile iko ni hatuna kit ya kufinance mambo ya michezo.
Ile iko ni tukienda kwa michezo, mwalimu anang'ang'ana mpaka anatoa pesa zake, ananunua materials, anasupport hiyo michezo. Akienda anaenda anakuta hata hakuna mtu wa kumsupport. But nashukuru Mungu juu this year, wakati wa drama first term, shule yetu ya Mumbuni ndio iliperform vizuri mpaka State House drama ECD, Mumbuni ECD. Lakini shida ile ilikuwa vile ofisi iling'ang'ana ya governor, tukapelekwa juu ya transport na chakula, but wakati siku ziliongezeka kukawa changamoto sana kwa mwalimu juu watoto hao ni wachanga, wanahitaji finance nyingi kuliko wale wengine. Ukienda kwa michezo from sub county, county, unaambiwa, ukinaona walimu wale wengine wa primary wakipewa token, ukikaribia unaambiwa wewe si wewe ni wa county, hamna kiti kwa ofisi yetu. So swali langu ni ofisi na governor, muangalie vile mtaweka kama kuwe na committee stable ambayo inaweza shughulikia mambo ya michezo juu ya watoto, juu walimu wanataka kwenda kwa michezo lakini hawawezi, wanataka kupeleka watoto kwa michezo lakini hawawezi juu watatumia pesa zao sana sana juu ya kits zile zinatakikana na kwenda kama ni kulala kule wataenda kulala. So ofisi ishughulikie mambo ya michezo, kuwe na waangalie kama wataanza ground, kuwe na komiti ya kusimamia hiyo michezo vile itaendelea, na tutashukuru. Asante.
Asante. Nataka tuulize huyu swali moja tu, labda wako kwenye ile chama cha kutetea walimu wale ni wa ECD, labda mmeweza kuingia kule, na labda kama matakwa yenu ambayo mnasema yatekelezwa siku ya leo hataweza kutekelezwa kwa muda ambao unafaa, labda kuendelea mbele tu tutarajie nini kutoka kwenu?
Tuko kwa hiyo chama inaitwa Kunopet, na hiyo chama inajua matakwa yetu, kama vile yenye inashughulikia sana ni ile ya scheme of service, lakini hii ya tuseme contract na pesa zenye walimu wa contract zimewekwa huko kwa ofisi ya wakuu. Sisi hatujui kama hiyo chama imeongea hiyo mambo juu hatujaona, juu kuna pesa ya 3 years hatujapata, ya another 1 year hatujapata, so hatujui kama inatusaidia. Ni tu governor mwenyewe aingilie katikati. Yeah.
Asante sana. Umesikia, hao ni baadhi tu ya walimu kutoka kaunti ya Machakos wakielezea tu baadhi ya matakwa yao ambao wanataka gavana wa kaunti au serikali ya kaunti ya Machakos ambayo ni kaunti 016 wanataka yaweze kutekelezwa. Na itakumbukwa kuwa kaunti jirani ambayo ni 017, kaunti ya Makueni ambayo iko chini ya gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior aliweza kuandika walimu kwamba kuwapea walimu kama hawa wa chekechea kandarasi za kudumu mwaka uliopita. Kutoka hapa shule ya Machakos Muslim ni na kurejesha kwako studio. Jina langu ni Steven Nzioka.
Asante sana Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Kwingineko.